Naitwa Richard Magubila, afisa TEHAMA kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Naratibu utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi hasa katika mfumo wa kidijitali wa NAPA. Toka tarehe 15 mpaka tarehe 27 tulikuwa na zoezi la uhakiki wa taarifa za anwani za makazi katika manispaa hii ya Iringa. Ushiriki au ushirikiano ulikuwa mzuri kutoka kwa wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, viongozi wa manispaa ya Iringa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya katibu tawala mkoa, na shughuli imetekelezwa kama ilivyopangwa. Kwa sasa zoezi linaendelea kwa ngazi ya halmashauri. Sisi watu wa kitaifa tunaondoka, tulishirikiana katika hizi siku zote 16. Tunawaomba sasa wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa uongozi uliopo pamoja na utekelezaji kwa ujumla. Ni kwamba zoezi limefanikiwa kwa asilimia 40.50 na jumla ya anwani zilizokusanywa, jumla za anwani ambazo zimefanyiwa kazi ni 57,000 kwa ujumla wake. Kwa hiyo sasa tunawaomba wenzetu asilimia 60 iliyobaki waendelee kutekeleza. Na katika utekelezaji huo hakukuwepo na changamoto kubwa, wananchi wametoa ushirikiano wa kutosha. Serikali kwa ujumla ya mkoa na halmashauri ya Iringa imetoa ushirikiano wa kutosha. Lakini niwaombe tu kwamba kwa sasa serikali inatekeleza barua ya utambulisho. Kwa hiyo ni vyema kila mwananchi aweze kusajiliwa kwenye mfumo wa anwani za makazi ili zoezi litapoanza rasmi kwamba tunatambulishwa kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi wa NAPA, basi kila mwananchi awe ameshasajiliwa kwenye mfumo na kuepusha usumbufu ambao utajitokeza hapo mbele. Mfumo wa anwani za makazi una faida nyingi. Faida ya kwanza ni kurahisisha utambuzi. Kama tulivyosema, tunapokusanya taarifa hizi za anwani tuna lengo la kumtambua mtu ama kitu au biashara au ofisi iko wapi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kurahisisha utambuzi. Lakini pili, kuimarisha masuala ya ulinzi na usalama. Pale ambapo tutakuwa tumetambua sasa wananchi wote wanapatikana wapi, maana yake kuwasimamia na kuwaongoza inakuwa ni rahisi sana. Hata akitokea mgeni kwenye serikali za mtaa fulani, ni rahisi wenyeji kutambua kwamba huyu ni mgeni, kwanza hayupo kwenye mfumo wetu huu wa anwani za makazi. Lakini tatu, kurahisisha utoaji wa huduma hasa kwenye huduma za dharura. Kwa mfano leo hii imetokea janga la moto au mgonjwa nyumbani, ni rahisi sana mwananchi kuwasiliana na mtoa huduma na yule mtoa huduma kufika nyumbani kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi, kwa kuwa nyumba zote zimetambuliwa zina namba na barabara zote zina majina ya barabara. Lakini nne, kama serikali kwa kutumia mfumo huu tunaangalia namna bora ya kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma, kwa sababu tunapotambua tuna majengo mangapi eneo fulani, tuna wananchi wangapi, ni rahisi sana serikali kupanga mipango yake na kurahisisha, kwa sababu kwa mfano tumejua kwenye shule iliyopo kwenye mtaa fulani wananchi wanaoishi pale ni kadhaa. Kwa hiyo ni rahisi sana kusema watoto kwa mwaka huu watapangiwa kwenye shule fulani na fulani, kwa sababu tayari tumeshagundua ile population ya watoto ambao wanatakiwa kwenda shule imeshatambuliwa kwa kutumia mfumo huu wa anwani za makazi. Kwa kifupi ni kwamba tumeanza utekelezaji, tumeshafikia halmashauri 26, lakini toka tarehe 15 tulikuwa tunatekeleza zoezi hili katika halmashauri tatu, halmashauri ya Kigoma kwa maana ya manispaa ya Kigoma, lakini manispaa ya Iringa pamoja na manispaa ya Singida.